Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno kwa subscribe na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunaziposti kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea kumake headline kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuhusishwa kulipoteza kundi la Misso Misondo, na hii ni kutokana na rumors na trending za habari ambazo zilikuwa zinaenea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya bwana mkubwa Misso Misondo kuja juu sana kumpoteza msanii wa bwana mkubwa Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la D Voice. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, bwana mkubwa Diamond Platnumz kuhusishwa na juu ya upoteaji wa kundi la Misso Misondo kutokana na msanii wake D Voice limekuwa ni jambo ambalo linaendelea kuspidi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba mwaka 2023 mwishoni, bwana mkubwa Misso Misondo kutokea huko kusini ni msanii ambaye for sure aliweza kukonga nyoyo za mashabiki wengi sana juu ya miondoko ya ngoma ambazo alikuwa anatoa. Bana Misso Misondo alikuwa ni DJ bana ambao alikuwa na uwezo wa kucheza na mashabiki wengi sana. Hii ni kutokana na ubunifu ambao alikuja nao juu ya kile ambacho alikuwa anafanya. Ikisikika kauli yake kusema kwamba Misso Misondo umepigaje hapo, ni kauli ambayo for sure ilikuwa na trend sana. Hii ni kutokana na aina ya dancers ambao walikuwa nao, walikuwa wamevalia makoti hivi, walikuwa wana trend sana, na watu wengi kusema kwamba kiukweli Misso Misondo amekuwa ni mmoja wa celebrities ambaye ameweza sana kupoteza bwana mkubwa Diamond Platnumz, huku ikionyesha kwamba amempoteza msanii wa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kipindi kile ndio Diamond ambapo alimtambulisha msanii wake mpya anayejulikana kwa jina la D Voice, na kiukweli mambo yalikuwa sio mazuri kwa bwana mkubwa D Voice, na alipotambulishwa mwaka huu 2023 kiukweli aliachia album ambayo ilikuwa na ngoma 10 ambapo zilitrend ngoma chache sana, lakini nyingi tu zilikuwa ni ngoma ambazo watu wengi walikuwa wanasema kwamba aina ya bwana mkubwa, amini aina ya mziki ambao alikuwa anatoa bwana mkubwa D Voice haukuwa ni mziki ambao watu wengi wamekuwa wakiusupport, na mbadala wake imeonekana kwamba kama vile walikuwa wamechoshwa juu ya kile ambacho alikuwa anafanya, kwa sababu walimzoea bwana mkubwa D Voice kuna upande wa Singeli, lakini alipoingia Wasafi amekuwa ni mtu ambaye anaimba Bongo Flava, ni jambo ambalo for sure watu wengi hawakutegemea. Kwa hiyo ukichanganya na bwana mkubwa Misso Misondo na kile ambacho alikuwa anafanya ndugu yetu D Voice kilipelekea kusababisha apotee kabisa, watu wengi kusema kwamba Diamond Platnumz amepata hasara kwa ndugu yetu Misso Misondo, kiukweli hataweza kurudisha pesa pale Wasafi. Na kiukweli kama Diamond Platnumz hakutumia nguvu kubwa sana za kumtengenezea promotion ndugu yetu D Voice, itakuwa ndo msanii wa kwanza tokea aingie pale Wasafi kutofuatiliwa na mashabiki. Ni kitu ambacho kilitrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kiukweli bwana mkubwa Diamond Platnumz, kama tunavyomfahamu ni mtu ambaye anawekeza sana katika swala zima la muziki, na kiukweli hakuna mwekezaji ambaye anapenda kuwekeza alafu kitu chake kipotee bila kuwa na faida. Kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli, kulingana na maneno ya mashabiki walivyozungumza kusema ya kwamba Diamond Platnumz kulingana na pesa ambazo aliwekeza kwa bwana mkubwa D Voice ameamua sasa atumie nguvu kubwa sana kumpoteza ndugu yetu Misso Misondo baada ya kuja na trending nyingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea mwaka 2024 uingie, baada ya kumuona bwana mkubwa Diamond Platnumz akitangaza kuachana na Zuchu. Bwana mkubwa Diamond Platnumz ameonekana kwenye msiba wa mfanyakazi wake wa Wasafi, alikuwa amefanya vituko vingi sana, kutembea peku na mambo kibao ambayo ameyafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lengo na nia ni kumpoteza tu ndugu yetu Misso Misondo ili upepo uendelee kubaki kwa amini msanii wake D Voice ili aweze kupata pesa ambayo ameiwekeza kwa ndugu yetu huyu. Kiukweli Diamond Platnumz kama vile amewini hivi kwa ndugu yetu Misso Misondo, kwa sababu tokea mwaka 2024 uingie, kiukweli maisha ya bwana mkubwa Misso Misondo na kundi lake kwa ujumla yamekuwa ni maisha ya mateso, na wamekuwa ni watu ambao kila wanapoachia zile ngoma zao na aina staili ya kudance imekuwa ni kawaida sana kwa watu, kama vile wamewazoea na wengi kuwa bize na bwana mkubwa Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi, kwa sababu ifahamike kwamba unapozungumzia Wasafi unamzungumzia hata Haji Sunday Manara pia, na juzi kati kulikuwa na bonge moja la event ambalo linaenea kwa mitandao ya kijamii likimuonesha mwanadada Zailisa pamoja na bwana mkubwa Haji Sunday Manara kuwa na usiku wao ambao walikuwa wameuita The Royal Birthday Party, huku bwana mkubwa Haji Sunday Manara akimvisha pete mwanadada Zailisa na kumnunulia gari, lakini tumemwona Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi ikiwepo pale. Kwa hiyo kiukweli yote haya bwana mkubwa Diamond Platnumz alikuwa ameyafanya na kuandaa, lengo na nia watu wawe busy kufuatilia mambo mengine kuliko kumfuatilia ndugu yetu Misso Misondo.
Ndio sababu ambayo imepelekea kundi hilo kama vile kupotea hivi, na kiukweli wapo mjini Dar es Salaam, lakini wanachokifanya kimekuwa ni cha kawaida sana, hawapati show kama vile mwanzo walivyokuwa wanafanya na kupata show hizo. Lakini ifahamike kwamba aliyoleta mjini Misso Misondo alikuwa ni bosi wa EFM anajulikana kwa jina la Majizo, ndio manager ambaye aliwaleta mjini Misso Misondo. Lakini ilipoonekana kama vile upepo wao umekata hivi, bwana mkubwa huyo kama vile naye pia amewafungia vioo hivi. Kwa hiyo Misso Misondo sasa hivi na kundi lake wamekuwa ni watu wa kuhangaika tu, sio kama zamani, kile ambacho wanafanya kinapokelewa kwa ukubwa zaidi, lakini sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanatumia nguvu kubwa sana kazi zao kufika kwa mashabiki. Ni kitu ambacho kina trend sana baada ya watu wengi kuzungumza kwamba Diamond Platnumz ndio chanzo cha kupelekea au kusababisha kundi la Misso Misondo lipotee ili amsimamishe msanii wake D Voice arudishe pesa. Na bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli ametangaza vita baada ya kuachia kionjo cha ngoma yake ambayo itakuja hivi karibuni, lakini vile vile amezungumza na kusema kwamba bwana mkubwa D Voice naye pia ana project kibao ambapo mwaka 2024 ataachia EP yake ambayo ndio itakuwa EP ya pili kwa namna moja au nyingine kutrend sana mwaka huu 2024, na ameahidi ya kwamba hatatoka kwenye trending mpaka wafike mwezi wa 5 au katikati ya mwezi huu, amini ya mwaka huu 2024, ikiwa na maana ya kwamba mwezi wa 6. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz amewini kumpoteza Misso Misondo ili amsimamishe ndugu yetu D Voice? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo tutrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe na turn on notification. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tunazipost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.